Okay, kuna watu ambao sijui wanataka nini katika hii nchi ya Kenya, na ni kama hawachoki kuchochea na kumharibia jina mtu mmoja katika hii nchi ya Kenya. Mara walizungusha uvumi ya mambo ya Arror and Kimwarer Dam, mara currency ikachenjiwa kwa sababu ya huyu mtu mmoja, bomoa bomoa wakitarget Weston Hotel na zingine mingi anawekelewa mambo ya corruption. Hata wakati ambao KEMSA ilikuwa inaendelea, wakati yeye alitolewa ndani ya serikali, bado walikuwa anawekelea tu, na saa hizi ni kama wako na nia ya kupostpone election. And the only way they can postpone election is by having an artificial war in this country. They are trying to provoke this single man too much. Saa hizi wanasema ati mimi kuvaa yellow, I'm associated with the flag of Uganda, or UDA is associated with the flag of Uganda, ama kwa sababu deputy president alikuwa anataka kwenda Uganda, ati labda alikuwa na vitu ambao wanataka kuleta vita Kenya. Unajua, mnataka kuprovoke sisi tukiwa Hustler Nation, but for the sake of Kenyans we cannot be provoked. Na nawauliza kweli jameni, hamuogopi Mungu, hamuogopi dhambi? Yaani hamtosheki? Huyu mtu mmoja tangu 2017 vita yote ni yeye, mpango yote ni yeye, mpaka hata Raila mwenyewe anasema, "Let us unite or we perish." You perish under who? We are not murderers. No, we have never used the bridge of dead bodies to get an arrangement of nusu mkate, nusu mkeka. We are not mentioned in the coup of 1982. We are not murderers. We accept the outcome of the election so that Kenyans will not fight. So there is no way you can now start pointing fingers on us while your all action point at you wanting to extend the election. And again, ya mwisho, Yesu wakati ambao alikuwa anakamatwa, aliuliza wale wakora, "Nimekuwa na nyinyi katika masinagogi, nimekuwa na nyinyi nikihubiri kanisani, mbona hamkunishika wakati huo?" Akawaambia ni kwa sababu hii ndio wakati, hii ndio saa na hii ndio siku ya malaika ya dhambi, ya malaika ya giza kufanya kazi. Pia Ruto aliwauliza, "For 9 good years nimekuwa nikitravel nje ya nchi, sijai ulizwa mambo ya clearance, sijai nyanyaswa hivi, hata wakati alikuwa na support Raila, hata wakati alikuwa na support Uhuru mara tatu. Lakini mbona saa hizi?" Ni kwa sababu hii ndio wakati wa malaika wa giza kufanya kazi. Na malaika ya giza, mumepata wakati wenyu. Ours is coming. Our time is coming. The time of the Deputy President William Ruto is coming. Surely it is coming in Jesus' name.